Hi guys, sasa ni watu wangu, ni Matilda kama kawaida. Please ukiwa ni mgeni usisahau kulike, kucomment, share and subscribe and hit the bell notification ndio usipitwe na udaku utakokuja. Na kama we ni mwenyeji, please you are welcome back again and again. Guys, kuna kitu yenye nimeshinda nikiwaambia kwamba wakati unaona mambo hayaendi sawa kwa mwajiri wako, yani kwa mwarabu wako, wakati unaona mambo yanaenda mnegemsege hivyo, na upate nafasi ya kupeleka ofisini ama request ama uombe nipelekeni ofisini na upelekwe ofisini, abego kakwamilie wewe, kakwamilie, usirudi, kakwamilie, kwa sababu huyu mwarabu wako akifika pale atajionyesha ule uzuri wake wote, na naelewa vizuri eh? Atajieleza vile yeye huwa ni mzuri kwako, lakini wewe ndiwe unayapitia, kwa sababu pale ni Mwarabu na Mwarabu na wewe Mwafrika, wewe ndo unaanza kuja lugha huipati vizuri eh? Na nielewe yeye sasa pale ndo anajipaka mafuta, ana sawa la hiye kulushe ma, shampoo, Vaseline, kulushe ana shirira lahia, yani ana shatar min hii, yani ana kwayes. Utasikia anasema mimi ni mzuri na mnunulia mfanyikazi kila kitu, lakini kwa sababu we hautakuwa hauielewi ile lugha, ndo unaanza kufika hapa Saudi Arabia ama hapa Gulf, unakuwa basi hauelewi, unakuwa sasa unapelekwa ukiregeshwa. Na nielewa ni wewe ucheze smart kwa akili yako. Siku zote niliwaambia, umeona kwa akili hii yenu, Mwarabu ni Mwarabu na akishikana na Mwarabu mwenzake atabakia kwa Mwarabu. Mnanielewa watu wangu? Na alafu niwaambie tu kitu kimoja, mnaona sisi black people hatuna justice katika hii nchi. Ni wewe ukifika pale ukacheze kama wewe, kwa sababu ni wewe ndio unajua unapitia nini kwa hii nyumba. Hakuna vile venye mtu ataenda ajiseme yeye ni mbaya. Hata uko polisi mtu ameua kabisa, lakini atakataa mpaka uchunguzi ufanyike ndo akuja ambiwe huyu mtu alikuwa guilty, huyu mtu ndo aliua huyu mtu, nanielewa, but amekataa. Kwa hivyo hakuna vile venye unatarajia wewe tukipeleka bosi wako, nataka unipeleke ofisini. Ukifika pale bosi wako atasema kwamba mimi huyu msichana simpi chakula, huyu msichana halali masaa ya kutosha, huyu msichana namtesa, huyu msichana nampigia kelele. No way. Sasa kuna huyu mwanadada anajitanga Zuhura. Guys, kifo chake kimeniuma moyo kwa sababu ukitizama kabisa hiki kifo chake kulikuwa kuna uwezekano wa kukiepuka. Naelewa vizuri, kifo chake kulikuwa kuna kauwezekano wa kukiepuka. Huyu mwanadada alikuwa anateseka, ananyanyaswa kwa ile nyumba, anapigwa, maskini ya Mungu. Akalalamika, nipelekeni ofisini, nipelekeni ofisini, nipelekeni ofisini, nipelekeni ofisini. Wakati wa mwisho Mwenyezi Mungu anisamehe kwa sababu hii ni Ramadhani. Niliwaambia huu uongo, ukijua Kiarabu utatetea wengi. Kudanganya. Unaona ukijua hii lugha yao vizuri utatetea wengi. Mimi once umeniletea umeniambia Matilda, bosi wangu nataka nipeleke ofisini na hataki. Mimi hukwambia kama unaweza piga simu uniunganishe na yeye sawa. Navo kama utanipatia namba. Mimi aliponipigia simu nilimwambia akanipatia ule madamu wake. Aliponipatia madamu wake nilimwambia hello ya madamu. كيف حالك؟ أنا كويس، أنت مين؟ Nikamwambia أنا أختي زهورة. أنت أختي زهورة؟ أيوة، وش في؟ Nikamwambia madam هذا شغالة بدروح مكتب شوي، مكتبة شوي بعدين ترجع. هي كل يوم بيقول، كل يوم بيقول أنا بدي أروح مكتبة، بدي أروح مكتبة، بدي أروح مكتبة، أنا كويس عليه، أنا كل شيء آكل ودين. Kaambia madam هذا شغالة قال بس بدي أروح مكتبة شوي بعدين ترجع في بيتك، أنت في مشكلة؟ ما في مشكلة. Nilimwambia mfanyikazi wako anataka aende ofisini tu kidogo, halafu arudi. Naelewa. Yule Mwarabu akakubali kumchukua tu vizuri, akampeleka kule ofisini. Tena nikasema utakapofika pale cheza kama wewe, utakapofika ofisini dance kama wewe. Lakini huyu mwanadada sijaelewa ni kitu gani kiliendelea. Alienda akakwama, akasema sirudi, Usirudi. Wacheni niwaambie mchezo mmoja wenye unaendelea na hawa Waarabu. Wakati amekuleta kwa ofisi na umekwamilia, ni ukuwe makini, kwa sababu anaweza akatuma hata familia yake akaja akataka mfanyikazi na akakuchagua wewe na ukajikuta kwa hiyo nyumba. Nanielewa? Kwa hivyo ni wewe ucheze smart. Sijui kama mnanielewa. Huyu mwanadada sijui hata kuliendaje guys, sijaelewa hata vile kulienda. Zuhura akajipata tena kwa hiyo nyumba. Sijui alienda akabembelezwa, akaambiwa hadha Ramadhani inti maalum alhini Ramadhani ana maando shagala thania ana mabtarif jibi shagala jadidi ashan inti maalum kulu garadhi ana wena ana miskina ana madri shun ana madri wesh, anaelewa. Akajipata na roho ya huruma. Unaona sisi wa Kenya wengi wetu tuko na roho ya imani. Akajipata roho imeshuka, akarudi kwa ile nyumba. You know what? Aliuawa before leo watu wafunge. Zuhura alikufa guys. Hivyo ndivyo Zuhura, kifo cha Zuhura kilitokea. Yule mama inasemekana kwamba aligonga yule msichana na yule msichana akaanguka na akafariki hivyo. Guys, hawa watu ni wabaya. Tuache tu kujifanya, oh, kuna watu ni wazuri, kuna wengine ni wabaya. Once, ngoja niwaambie kitu kimoja, Mwarabu atabakia kwa Mwarabu. Nisuteni, Mwarabu atabakia kwa Mwarabu hata akwe mzuri kwenye huu uso wake. Unaona hapa, wakati utafanya kitu tu hivi, ule uzuri wa, yani ushawaiona ana the back face ya Mwarabu, usitamani uione hata. Hao watu ni wabaya, na kufanya kitu mara moja kwa hasira wakae chini wa regret ni haraka. Anaweza akakufanyia kitu sahihi na akajiuliza nimefanya nini. Ndio maana mnaambiwa kwamba diabetes Saudi Arabia inaongoza, huku watu wengi wagonjwa. Utampata mtu kamwili umri mdogo, lakini hakuna sukari. Kwa hivyo ni uchunge hiyo sukari yake ikapanda ikakuja kwenye utosi, akuumiza wewe. Mnasikia wewe, wakati umeenda ofisi kwa milia, na ukiona hata huyo mtu mwenye amekuja kuna dalili zenye huzielewelewi, ambie huyo ofisi khalas, ana bidrukinya safari fi habibi, kusafiri kuko mlidanganywa nyinyi washenzi, mnaambiwa kwamba watu ni washenzi wanawadanganya eti kwamba ho ukifika Kenya utafungiwa. Morini Jimano sana rudi tena Saudi Arabia. Ukiwa hauna final exit hauwezi ukarudi. Morini Jimano alipigwa kibuti kama umbwa na bosi wake akapelekwa Kenya, na sasa anarudi Saudi Arabia. Mupo sasa anarudi katika hii nchi ya Saudi Arabia tena Riyadh. Kwa hivyo usidanganywe na mtu ukaendelea kufinywa mahali. Riziki iko kila mahali, unanielewa? Kama hapo ulipo Mungu hajakuajalia haujapata mahali pazuri, toka mama. Uhai muhimu eh? Niliwaambia kwamba mnaona huu uhai hautaenda kununua dukani ama sokoni ama Kongowea ama hata Abu Kamsa afihodi Riyadh wala kulimaka, hakuna mahali utanunua uhai wako. Ukikufa mama ndo umekufa hivyo, wala hakuna photocopy. Mnaona hivyo mimi Matilda niko nikikufa photocopy yangu ni mtoto na tena hata tena hawata hata kwa exactly kama mimi niko. Na mnanielewa vizuri. Kwa hivyo wewe ukipelekwa ofisini, dinda mama, dinda, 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 kwa sababu once ofisi umekuja na umerudi, anajua basi hawa wamekubaliana, kila kitu kinaenda sawa. Kumbe wewe iwao wamelenga, akifika pale wanakuwa na kesi inaenda draw. Zuhura alikufa, rest in peace our baby girl. Mungu tu ndo mwenye atakulipia katika hii dunia, malipo ni hapa hapa, mbinguni kunaenda hesabu dadangu.